Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, songeeni. Waislamu kaeni kando kidogo, nitakurudi baadaye. Leo nataka kuzungumza na Wakristo mulio kwenye Ukristo, hasa viongozi wa dini. Songeeni karibu ndugu zangu, tuambizane mawili matatu. Mimi ninakaa ninachunguza sana kila uchao wa Kristo wasilimu wa Waislamu, kila uchao wa Kristo wasilimu waingia kwenye Uislamu. Mimi nimeanza kuchunguza sasa. Leo nataka kuambia ya leo niloyaona mimi, na nataka tuchukue tahadhari kama Wakristo, hasa nyinyi viongozi wa madini. Hii changizo, chango za saa zote, chango chango chango, michango chango michango yafukuza watu kanisani jamani. Uchumi mbaya, umaskini unkita ulimwengu mzima. Mtu yuaona pa kukimbilia kwenda kufarijika dhiki zake, kwenda kujaza roho yake, kwenda kushibishwa roho yake, kwenda kupewa neno la Mungu ili apate amani nkanisani. Lakini kila ukienda ibada kunchangizo, haya leo twachangia mfuko sijui wa nini, haya kesho kuna sijui litejia gani, kuna changi haya, yani kila ukienda kanisani wewe ni michango tu. Mara twachangia nyumba ya bishop, mara twachangia nyumba ya father, mara twachangia nyumba ya reverendi, mara twachangia hey, michango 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 yafukuza Wakristo kanisani. Manake mimi nitakupa mfano mmoja. Nakwenda kanisani leo, kuna mchango baada ya ibada, sina pesa, sadaka yenye kutoa mimi mwenyewe sina. Nakwenda kanisani Jumapili ifuatayo, changizo sina. Ya tatu nakwenda changizo sina. Naona aibu ema, kila watu wakiitwa mchango mimi sina. Mwisho naacha kwenda kanisani kwa aibu, kila wenzangu akisimama kuchangisha mimi sina, sina. Yaani mimi nataka kuambia makanisa yetu, hata kama ni michango, hebuni tujaribuni kutafuta njia nyingine ambayo tutaweza kuraise pesa bila hizi changizo za saa zote kanisani za fukuza Wakristo, hasa maskini. Haiwezekani mimi kila siku niko kanisani watu wakiitishwa pesa mimi sina, sina, mwisho natoroka. Haya, kule waona kunkuja msikiti fulani, kina mama waitwa, wasona nguo wapewa nguo, wasona chakula wapewa chakula, hakuna mchango, hakuna chochote. Kitu ni kwamba ingieni kwenye Uislamu, ndio dini ya kweli na haki, wenyewe wanavyosema. Hasa sasa waangalie huku, kila nkenda nchangizo kule, nkenda badala kuchangia kuchanga na pawa mimi, utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Huku kila nkenda naitishwa pesa mimi, lakini kule nkienda napewa mimi. Misaada saa zote misikitini yatoka. Watoto wapewa mabuibui, kina mama penda mabuibui, nguo matajiri waliochoka na nguo zatolewa misikitini watu wapewa, mara kuna misaada ya chakula, mara kuna misaada ya maji. Yaani misikitini saa zote watoa sadaka kwa masikini, lakini sisi kwetu saa zote ni changizo, changizo, sadaka, changizo, changizo. Mimi nasema lile fungu la kumi lingekuwa vile vile. Waislamu wana banki zao za Muislamu, haambiwi toa, apeleka mwenyewe. Kuna akaunti zao, wanajua misikiti yahitaji nini, wanajua maskini wanahitaji nini. Pesa zao zote kuna akaunti zapelekwa, mtu apeleka mwenyewe direct channel, wapeleka mwenyewe pesa. Nyi mwaona misikiti yajengwa hapa, kuna siku hata moja mumesikia kuna harambee ya kujenga msikiti? Hata siku moja munletewa kadi kuna harambee kwa changizwa pesa za kujenga msikiti? Mushawahi kusikia? Muona misikiti yaporomoshwa, misikiti mikubwa mikubwa, ukiingia waona kama ushafika mbinguni wewe. Waislamu wanaotoa kwa moyo bila kuombwa. Mimi naomba ndugu zangu Afrika, not Afrika, Wakristo, naomba ndugu zangu wa Kristo, hebu tujaribu kuitana, tusongezane karibu, tujaribu kuangalia twarekebisha wapi, wapi.
Ili makanisa yetu watu wasipotee. Mimi nawaambia Kristo, chungeni Wakristo watoka waingia Uislamu, twapoteza Wakristo, twawapoteza Wakristo sahii wanaingia Uislamu. Mimi nawaambia kwa sababu ya changizo za kila siku, kwa changizo za kila siku. Huu ni wakati tuambiane kweli. Ema msema kweli, mimi nitawaambia ndugu zangu, changizo, changizo, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwa.